Basi tunatumai nyinyi ni wazima. Mungu amependezwa Injili ya Kristo Yesu ihubiriwe mahali hapa. Ee Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante Bwana kwa neema yako ambayo umetupatia. Maana umesema Bwana, Injili lazima ihubiriwe ulimwengu mzima. Bwana, nenda ukaongee na wapendwa hawa Bwana, sawa sawa na inavyokupendeza, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amina. Karibu.
Kitabu ni cha Mwanzo 6:5.
Sauti.
Kitabu ni cha Mwanzo 6:5.
Mwanzo 6:5. Bwana akaona jinsi uovu wa mwanadamu
Bwana akaona jinsi uovu wa mwanadamu
ulivyo mkubwa duniani,
ulivyo mkubwa duniani,
na kwa kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wake
na kwa kuwa kila mwelekeo wa mawazo yake
wakati wote ulikuwa mbaya.
wakati wote ulikuwa mbaya. Mungu alipoangalia ulimwengu, je, waweza kujiuliza ulimwengu ni nani au ulimwengu ni nini? Unaweza kufikiri kwamba ulimwengu ni huu unaoona, bali Mungu alimwangalia mwanadamu. Mungu alimwangalia mwanadamu. Mwanadamu, mimi na wewe ndio ulimwengu. Akaona mimi na wewe tunawaza maovu ndani ya moyo wetu, tunawaza mambo ambayo Mungu hayampendezi. Inaweza kuwa wewe au mimi, inaweza kuwa unakwenda katika nyumba yako ya ibada ukawa unamhubiri Mungu na ukajiona uko sawa, lakini neno la Mungu litakuonyesha kama wewe watenda haya, kama wewe watenda haya, hata kama unaingia kwa nyumba yako ya ibada, hata kama unahubiri, hata kama unakuwa hauko katika nyumba ya ibada, lakini uko tu kwa shughuli zako, basi neno litakuonyesha kama watenda haya, kama watenda haya, wewe ndio huyo muovu, wewe ndio huyo Mungu akikuangalia wewe ni muovu. Kitabu ni cha Galatia, kitabu ni cha Galatia 5:19. Jiangalie ili neno haya ambayo yatasomwa hapa ni neno la Mungu linazungumza na mimi, linazungumza na wewe. Kama watenda hayo, kama watenda hayo, Mungu anakuita wewe ni mwovu.
Wagalatia 5:19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya:
Basi watenda mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati,
uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi, mambo mengine yanayofanana hayo. Basi jichunguze, jichunguze maisha yako, hata kama unakwenda nyumba ibada, hata kama unasema wewe ni wa Mungu, lakini kama wewe ni msharati, lakini kama wewe ni msharati, msharati ni nani? Msharati mtu ambaye amemwacha mmewe, amemwacha mkewe katika tendo la ndoa la halali, anafanya tendo la ndoa kinyume na halali ya mkewe au mume wake. Hilo wewe ni msharati. Kama tu hufanyi tendo la ndoa na mume wako au na mke wako, wewe ni msharati, wewe ndio muovu. Mungu anakuangalia anasema, huyu hata kama anakwenda nyumba ya ibada, hata kama anasema ameokoka, hata kama anasema yeye ni wa Mungu, Mungu anakuita wewe ni mwovu, wewe ni msharati. Je, uchafu ni nini? Uchafu ni nini?
Uchafu ni kitu chochote ambacho Mungu amekataza wewe unatenda. Inawezekana unaangalia kwa simu yako picha ambazo hazistahili, picha za ngono. Huu ni uchafu, huu ni uchafu, huu ni uchafu. Alafu simu hiyo hiyo, simu hiyo hiyo umeweka Biblia, simu hiyo hiyo umeweka Biblia. Ukienda kwa nyumba yako ibada, simu hiyo hiyo wafungua Biblia. Ukiwa nyumbani waangalia picha za ngono. Huo ni uchafu, huo ni uchafu, huo ni uchafu. Je, wewe ni mfisadi? Wewe ni mfisadi? Mfisadi ni mtu ambayo njia ya kweli anatenda sivyo, anaambiwa hii inauzwa shilingi 100, wewe waongeza bei. Wewe ni huyo mwovu, wewe ni huyo mwovu. Waweza ukafanya ufisadi, ukaona kitu hichi hakistahili, kitu hichi hakistahili, lakini kwa sababu wewe wafanya ufisadi, wapewa pesa, wanyamaza tu kimya, unakubaliana na huo ufisadi, hata kama unajiita wewe ni wa Mungu. Mungu anakuita ni mwovu. Mungu anakuita ni mwovu. Mungu anakuita ni mwovu. Je, wewe ni mlevi? Je, wewe ni mlevi? Ulevi wa aina yoyote, chochote kile ambacho kitaharibu akili zako, wewe ni mlevi. Chochote kile, aidha iwe ugoro, aidha iwe chochote kile ambacho wakiona hichi kitaharibu akili yako, Mungu anakuita ni mwovu. Mungu anakuita wewe ni mwovu. Mungu anakuita wewe ni mwovu. Je, wewe ni mtu fitina? Je, wewe ni mtu fitina? Je, wewe ni mtu fitina? Ukiwekana watu sehemu fujo, amani hakuna, hakuna amani yoyote. Jambo la huku wapeleka huku, habari za huyu unapeleka huku kivingine. Wewe ni mtu fitina. Mungu anakuita wewe, wewe ni mwovu. Mungu anakuita wewe, wewe ni mwovu. Mungu anakuita wewe ni mwovu. Je, wewe ni mwongo? Je, wewe ni mwongo? Je, wewe ni mwongo? Hauna ukweli, hauna ukweli unalolizungumza. Kitu cha haki watumia uongo, kitu cha ukweli watumia uongo. Mtu anakwambia naomba shilingi 20 au shilingi 100, wewe una 500, unasema hapana, sijafanya kazi, sijafanya kazi leo, sina hata pesa, na pesa uko nayo mfukoni. Mungu anakuita wewe, wewe ni mwovu, wewe ni mwovu, wewe ni mwovu. Basi jichunguze. Je, wewe uko katika uovu gani ambao Mungu wa mbinguni akikuangalia anakuona wewe ni mwovu? Yesu amekuja, Yesu amekuja, Yesu amekuja ili akwambia nini? Yaani ili akwambia nini? Yesu amekuja duniani ili akwambia nini? Mathayo 4:17, Mathayo 4:17. Yesu amekuja duniani anakuambia wewe uliye mwovu. Sikia Yesu anakuambia nini? Yesu ni yule yule jana na leo hata milele. Sikia Yesu yule yule jana, leo na hata milele. Sikia Yesu anavyokuambia sasa.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu anakuambia utubu, kwa sababu wewe bado uko na mwili, Bado uko na pumzi na mwili huu, Mungu hajachukua pumzi yake. Mungu bado hajachukua pumzi yake. Mungu anakukanya sasa. Mungu anakukanya sasa. Mungu anakukanya sasa, kabla hajachukua pumzi hiyo ambayo amekupa, pumzi hiyo ambayo amekupa, ambayo wewe pumzi hiyo umeipata waitenda katika uasherati, pumzi hiyo umeipata watumia katika kusemea uongo, pumzi hiyo umeipata baada ya kupumua kwa pumzi nzuri, wewe waongeza bangi, wewe waongeza sigareti, weka pumzi nyingine. Basi kabla Mungu hajachukua hiyo pumzi, hiyo pumzi, hiyo pumzi, Yesu anakuambia utubu. Yesu anakuambia utubu. Yesu anakuambia utubu. Yesu anakuambia utubu. Achana na maovu yote ambayo unayatenda, usiyakumbatie hayo yote ambayo Mungu amekuonyeshea. Yesu anakualika. Yesu anakualika. Mathayo 11:28. Yesu anakualika. Yesu anakualika. Mathayo 11:28.
Njooni kwangu nyinyi, njooni kwangu nyinyi nyote
Njooni kwangu nyinyi nyote mnaotaabika na kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha.
mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu nyinyi nyote mtaabikao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Njooni kwangu nyinyi nyote mtaabikao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huyu Yesu ndiye anasema neno hayo. Yesu, hakuna awe yeyote aliyekaa katika ulimwengu huu alikwambia njoo nitakupumzisha, isipokuwa Yesu peke yake. Manabii walikuwepo, mitume walikuwepo, lakini hawakusema njooni kwangu nyinyi nyote. Lakini Yesu anakuambia wewe, anaambia mimi, anakuambia njoo, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, kwa sababu Yesu atachukua maovu yako atapeleka msalabani. Yesu atachukua maovu yako atapeleka msalabani, kisha Yesu atamwaga damu yake kwa ajili yako ili wewe upate ondoleo la dhambi. Yesu anakupa mwaliko sasa, bado hujafa, bado uko hai, bado unapumua. Yesu anakualika. Yesu anakualika ndugu yangu. Yesu anakualika ndugu yangu, usimfanye moyo wako kuwa mzito, usijizungumzie mwenyewe. Yesu anakualika. Mwaliko wa Yesu ni bure, mwaliko wa Yesu ni bure, kwa sababu saa ipo, wakati upo, saa ipo, wakati upo. Yesu anataka umwamini, kisha umletee hayo maovu yako yote, umletee kutokuamini kwako yote, yote mpatie Yesu, alafu Yesu atakupa uzima wa milele baada ya kutoka katika ulimwengu huu. Lakini Yesu anakupa nafasi. Yesu anakupa nafasi. Yesu anakupa nafasi. Ile nafasi umepewa si nafasi ya kufanya kazi tu. Kufanya kazi si vibaya, kufanya kazi si vibaya, lakini hiyo kazi unayoifanya, mwisho wake utapata pesa, utajenga nyumba, utavaa nguo nzuri, utasaidia mama yako, utasaidia wazazi wako, utasaidia watoto wako kulipa school fees. Baadaye hizo nguvu zote unakula chakula kizuri, kinajaa tumbo, kikijaa tumbo, nguvu zote wazipeleka chooni. Sasa kabla roho yako na pumzi yako haijachukuliwa, Yesu anakualika. Yesu anakuambia njoo. Yesu anakualika ndugu yangu. Yesu anakualika. Yesu anakualika, kwa sababu ukikataa mwaliko huu, ukikataa mwaliko huu, sikia Yesu anakuambia, sikia Yesu anakuambia 8:24 Mathayo 24 au 8 au Yohana. Hebu angalia Mathayo.
Naweza maliza tu hapo. Mathayo.
Michonjo
Yohana 8 Yohana 8:24. Amina. Niliwaambia mtakufa kwa dhambi zenu,
Niliwaambia mtakufa kwa dhambi zenu,
kwa maana msipoamini ya kwamba
kwa maana msipoamini ya kwamba mimi ndiye,
mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
mtakufa katika dhambi zenu.
Niliwaambia kuwa mtakufa katika dhambi zenu, kwa maana msipoamini ya kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Niliwaambia kuwa mtakufa katika dhambi zenu, kwa maana msipoamini ya kwamba mimi ndiye, mtakufa Basi Yesu anakuambia kama hutaki mwaliko wake, kama hutaki kutubu, basi Yesu anakuambia mapema. Yesu anakuambia mapema, kama hutaki kutii neno lake, kama hutaki kusikia sauti yake, Yesu anakuambia basi utakufa kwa dhambi zako, basi utakufa kwa dhambi zako, basi utakufa kwa dhambi zako. Usije ukalia, usije ukalia, usije ukasema hukuambiwa. Kama utang'ang'ana kwa katika ulevi, kama utang'ang'ana kwa katika usherati, kama utakaa katika uzushi, kama utakaa katika fitina, hata kama unaenda kanisani, hata kama unaenda nyumbani kwa ibada, usipoamini Yesu kwa kutubu na kumwamini Yesu alimwaga damu yake pale msalabani ili wewe upate ondoleo la dhambi. Ukikataa hiyo, Yesu anakuambia basi usipomwamini yeye utakufa katika dhambi zako, dhambi zenu.
Tunakushukuru Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante kwa injili ya Yesu Kristo mahali hapa Bwana. Mungu, haujatuma neno lako hapa kwa bahati mbaya, umelituma kwa sababu ya mpendwa huyu na hata nafsi zetu pia. Wacha Bwana akapate kusikia na akafanye marekebisho ya kugeuka kutoka kwa uovu wake, yani kutubu na kuweka imani kwa Yesu Kristo na kuoshwa dhambi na kuishi maisha masafi ndani ya Kristo Yesu. Mungu kazidi kuzungumza nao. Na kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina.